Tusimamie utoaji bora wa elimu, tufuatilie namna gani elimu inatolewa. Ukisikia kuna malalamiko kwenye mikoa na wilaya mbalimbali, wazazi wanalalamika, watoto wanatoka usiku sana, watoto wanawaishwa saa 11 wanaondoka usiku saa 2. Manake eneo hilo wadhibiti ubora hatujasimama vizuri. Lazima miongozo ya kamishna wa elimu ifuatwe na iheshimiwe. Tusimamie utoaji wa elimu unaopaswa kufuata kwa viwango. Hata hii elimu ya amali ni lazima watoto wakiipata sasa tushindanishwe kikanda na kimataifa. Tusiangalie tu ufaulu, wani za kutosha, watoto wamefaulu wote, lakini masuala mengine hayazingatiwi. Lazima uongozi wa shule uwe na utawala ulio bora. Kitoka hapa kwenye mafunzo haya, tukasimamie hali ya utoaji wa elimu na namna hasa utekelezaji wa hii elimu ya amali.
Tupo hapa kujengeana uwezo. Ikitokea changamoto hii tutaikabili vipi? Ikitokea hiki tutakwenda namna gani? Kwa hiyo ni mafunzo ya muhimu kwa sababu ni ya kikazi zaidi. Huwa kuna aina mbalimbali za mafunzo. Wakati fulani tunawaita kama nyewe viongozi kwenye mafunzo ya kutoa stress. Kwenye stress hata uwezeshaji wake uko tofauti. Hapa tungekuwa tunagalagala, mnacheka, mnafanyaje kwa sababu tumekuja kutoa stress. Lakini hapa tumekuja kwenye kazi, wapendwa. Hapa kutakuwa na kazi mbele yetu ambayo inatusubiri ya kwenda kukagua au kudhibiti hii elimu ya amali. Kwa hiyo lazima muielewe vizuri utadhibitiji ambao wewe mwenyewe hujaiva. Lakini hapa tutaongeza utendaji wa kazi katika kazi zetu, tutaendelea kuongeza ufanisi wa kazi katika kutathmini hizi kazi zetu kwenye mafunzo yetu haya ya amali au kwenye sekondari za amali.
Mafunzo haya kwetu ni muhimu, kama tunavyoona ni tunaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Jambo kubwa ambalo sisi kama wadhibiti ubora wa shule tunaona linaweza likasaidia katika kuboresha au kuharakisha utolewaji wa elimu ya amali. Kwanza, shule zetu nyingi zina uhaba wa miundombinu, ambayo hilo ni tatizo kubwa kwa elimu, utolewaji wa hii elimu ya amali. Kwa sisi kama wadhibiti ubora wa shule tunaomba kuendelea kuishauri serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Mafunzo na Teknolojia kuendelea kuboresha miundombinu ambayo itasaidia katika utolewaji wa hii elimu ya amali, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa jamii na wazazi wa watoto ambao watachaguliwa au watachagua kusoma mkondo huu wa elimu ya amali.
Shule nyingi ambazo zinatakiwa kuweza kutekeleza mtaala huu wa amali zinakabiliwa na changamoto ya walimu. Walimu bado ni wachache, lakini jitihada zinaendelea kama ambavyo tumeweza kuona kupitia mafunzo haya. Kuna walimu ambao walikuwa katika vyuo vya ufundi wameshaanza kuelekezwa na kusambazwa katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuziba mianya hiyo. Lakini pia changamoto ya pili, tunaona kwamba baadhi ya shule vifaa kwa kweli ni vichache, na pia tumeona jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba shule zinapatiwa vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kufundisha na kujifunzia kwa vitendo, na pia kuboresha miundombinu ikiwemo ujenzi wa maabara, ujenzi wa library kwa maana kwamba maktaba kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Shughuli hizo zote zinaendelea katika namna ambayo ni bora. Changamoto hizo zikitatuliwa kwa kamilifu, utekelezaji huu utakuwa ni rahisi zaidi kama ambavyo tumeweza kuelekezwa katika mafunzo haya.